Jumamosi nzuri kabisa tarehe 27 mwezi wa pili 2021, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema Kim Poulsen aita wachezaji 43 Taifa Stars akiwemo Kevin Yondani. Manula andika rekodi michuano ya ligi ya mabingwa. Na habari nyingine nasema ujauzito wa Amber Lulu wazua gumzo. Kwa nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema kocha wa Yanga kukifumua tena kikosi. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Gazeti Uhuru lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema mchongo Taifa Stars kufuzu AFCON watajwa. Mchongo Taifa Stars kufuzu AFCON watajwa. Na habari nyingine nasema Wema hana muda na wachonganishi. Siri ya JD hadharani ni ipi hiyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema kocha Yanga atupa makombora. Kocha Yanga atupa kombora. Sakata la Deepika kuporwa mkoba imekuwaje? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti jingine, gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inayosema Simba na Mungo zaweka historia. Kim ataja umuhimu wa Yondani Stars. Samatta Msuva kuikosa Kenya na nyota wote wa Simba akiwemo Manula na Mkude ambaye amekuwaje? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Arteta asema Willian chachu ya ushindi kwa Arsenal. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Yondani Mkude waitwa Stars. Monalisa ataka wanawake kujiamini. Namungo haimhofii yoyote kimataifa. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema Yanga Azam FC zamu yao FA. KMC Mwadui JKT mambo safi. Na gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema Yondani Mkude washtua baada ya kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars. Yanga Kengold vitani. Man United Milan kinaumana. Na gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema kwa tizi la mzungu mtu atakula nyingi. Kengold sasa yaomba sapoti Simba kaze kicheko. Yanga Sports Club Kengold FC leo. Mchezo huu utapigwa kuanzia mishale ya saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Uhuru. Na mtaka Luis ni bilioni 2, Gomez Milton waja na mkakati. EPL kesho Jumapili, Chelsea versus Manchester United saa 1:30 usiku katika dimba la Stamford Bridge. Ratiba ya ligi ya Uingereza ipo ndani ya gazeti hili, basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema noma sana. Kompyuta ya tabiri Liverpool Arsenal hazitoboi top 4. Na mchaka mchaka EPL leo tena. Gazeti Champion lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema mnyama 3 African Lion 0, anatafuna tu, ajibu apiga mbili safi, Chikwende kama kawa. Kisa Simba Senzo avamia kambini, afanye kikao kwa dakika 15. Europa, Manchester United yapewa AC Milan, Arsenal versus Olympiacos. Siri ya Carlinhos Yanga yafichuka. Ni siri ipi hiyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Pedro Gonzalez ataja mamilioni yalivyowapa ushindi CAF. Basi gazeti hili la Championi Jumamosi ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumamosi tarehe 27 mwezi wa pili 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumamosi njema.